Serikali ilianzisha mradi wa ujenzi wa masoko jijini Nairobi miaka 6 iliyopita kwa lengo la kuwaondoa wachuuzi barabarani. Hata hivyo, miaka 4 baada ya kukamilika kwa baadhi ya masoko hayo, wachuuzi hawajapata manufaa yoyote. Steve Shitera ana mengi zaidi.
Nafasi hii nimkaribishe.
Wizara ya Ujenzi na Miundombinu imeazimia kujenga masoko ya kisasa nchini kuwawezesha wachuuzi kufanya biashara katika mazingira bora. Akizindua ujenzi wa soko la Mathare North eneo bunge la Ruaraka, katibu katika wizara hiyo Charles Hinga alieleza umuhimu wa kuimarisha jiji la Nairobi ili kufikia viwango vya kimataifa.
This second term of His Excellency the President, we've managed to put up 56 markets. So this is the 57th market. This market is going to cost 177 million, and it is going to have all the facilities that you find in an ultra-modern market.
Na juhudi hizi zote za serikali tangu mwaka 2017 hazijakuwa na manufaa kamilifu kwa wachuuzi, kwani bado soko la wakulima mtaani Umoja lililokamilika mwaka 2019 na ambalo lilinuiwa kuwapa wachuuzi zaidi ya 3,000 nafasi za kuuza bidhaa zao halijafunguliwa kwa umma. Hali ni sawa kama hiyo katika soko la Mwariro mtaani Kariakoo.
County government ya Nairobi ishatuambia tuanze kazi na tunaanza kazi. Tuko na maji, ile shida tuko nayo ni stima tu ndio tujakonektiwa ndio watu waanze kazi. Si ati kuna mtu ameambiwa siingie, kwa sababu kila mtu amepewa nyumba yake.
Kwa muda tungeomba kama wangetumalizia haraka ndio tupate kuingia ndani tufanye biashara.
Takwimu zinaonyesha kwamba kuna wachuuzi zaidi ya 40,000 jijini Nairobi, na juhudi hizi zote ni kuwapa mahali pa kazi bila kusababisha msongamano katika barabara za jiji. Na kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo serikali itafua dafu katika juhudi hizi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.